Bwana wetu wa mbinguni, sisi tunainua mioyo yetu mbele zako sasa, tukiwa na kiu ya uwepo wako mtakatifu. Tunaacha kila jambo linalotutenganisha na sauti yako, na tunakuja kwa unyenyekevu tukitamani kufurahia pumzi yako ya uhai. Maandiko matakatifu yanasema katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 kwamba siku za mwisho zitakapofika, utalimimina Roho yako juu ya wote wenye mwili, na wana wetu na binti zetu watatabiri, vijana wataona maono, na wazee wataota ndoto. Ah Bwana, hatutaki kukosa fursa hiyo. Hatutaki kizazi chetu kipite bila kuguswa na Roho wako. Tunaomba utushukie sasa. Tuonyeshe uso wako. Tujalie neema ya kusikia sauti yako hata katikati ya kelele za dunia hii. Sauti nyingi zinagombania fikra zetu. Mara nyingine ratiba zetu zimejaa kupita kiasi. Lakini tunajua kama hatutatulia, hatutasikia sauti yako ya utulivu. Yesu hakujilazimisha, hakulazimisha mlango. Alisubiri, na hata leo bado anasubiri. Anagonga, lakini ni wachache wanaotenga muda wa kumfungulia. Sasa tunasema, hatutaki kuwa miongoni mwa waliopitwa. Tunakuita kutoka ndani ya mioyo yetu. Yesu mwana wa Daudi, tuonee huruma. Tunaomba kwa hamu kubwa kama Bartimayo yule kipofu. Aliposikia tu kwamba ni Yesu aliyekuwa anapita, alilia kwa sauti kuu. Hakumwacha apite bila kuguswa naye. Sisi pia tunalia, tukiomba uguso wa kweli, uguso wa kubadilisha maisha yetu, uguso unaoponya vilivyovunjika ndani yetu. Hatuombi kwa adabu ya kidini tu, tunalia kwa kiu halisi, kwa njaa ya kiroho isiyozuilika. Tunaomba Roho wako atushukie juu ya familia zetu, juu ya jamii yetu, juu ya taifa letu. Hatutaki tu kusikia juu yako, tunataka kukuona. Tunataka kufanywa upya na moto wako mtakatifu. Ewe Bwana, tunaweka chini kiburi chetu. Tunaweka chini vitu vyote vinavyotuzuia kusikia sauti yako. Tunafungua mioyo yetu kikamilifu. Tuko tayari kupokea kile ulichoahidi. Tulisikie Bwana. Tujibu kilio hiki. Utembee kati yetu tena kama ulivyotembea zamani. Ujaze nyumba zetu, mioyo yetu na roho zetu kwa uwepo wako wa ajabu. Kama unaamini kwa moyo wako wote, andika kwenye maoni, Roho wa Mungu, nishukie sasa. Au sema kwa imani, amina. Kama sala hii inazungumza nawe kwa namna yoyote, kabla hatujaendelea, tubariki kwa kubonyeza like. Jisajili kwenye kituo chetu ili uendelee kuunganishwa na sala zenye nguvu. Na tafadhali, shiriki video hii na mtu ambaye unajua anahitaji maneno haya leo. Bwana wetu wa mbinguni, asante kwa kutukumbusha kuwa uwepo wako ni kila kitu kwetu. Ni pumzi yetu, ni uzima wetu, ni mahali salama pa roho zetu. Tunaamini kwamba dakika moja mbele zako inaweza kubadilisha historia nzima ya maisha yetu. Tunatambua kwamba sauti yako inapotulia, hofu zote hutoweka. Tunajua kuwa ukitufunika kwa upendo wako, mioyo migumu zaidi huanza kuyeyuka. Bwana, hatutaki maisha yenye mwonekano wa nje mzuri, lakini yakiwa tupu ndani. Tunakuomba utujaze tena. Tupe moyo mpya. Tufunike kwa Roho wako kama ulivyoahidi katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17. Ulisema utamimina Roho wako juu ya wote, sio wachache tu, sio wakamilifu tu, lakini kila mtu aliye tayari kupokea. Na sisi tuko tayari. Tunahitaji kuguswa na wewe leo, kama yule kipofu Bartimayo alivyolia kwa sauti kubwa, Yesu, mwana wa Daudi, nihurumie. Sisi pia tunalilia huruma yako, hata tusipoona kwa macho yetu ya kawaida. Mioyo yetu inajua kuwa wewe uko karibu. Tunasikia uwepo wako ukipita karibu nasi. Hatutaki upite bila kutugusa. Bwana, tunahitaji mguso kutoka kwako, mguso unaoponya, unaovunja minyororo, unaofufua roho iliyochoka. Hata kuvuta vazi lako tu ni zaidi ya kutosha kwetu. Tunakushukuru Yesu kwa kutokutuacha. Hata tulipotangatanga, ulituinua, ulitulinda hata kwenye vita ambazo hatukuviona. Ulizuia mambo mabaya, ukaifunga milango ambayo ilibeba hatari, na ukaifungua ile iliyoandaliwa kwa neema. Leo tunasema asante kwa familia zetu, kwa ulinzi wa ajabu, kwa upendo ambao hauna mwisho. Na sasa, Bwana, tunaomba msamaha kwa maneno yetu yasiyofaa, kwa mawazo yetu ya ubinafsi, kwa wakati tulipojitegemea badala ya kukuamini. Tunasema, tusafishe kwa damu ya Yesu. Ondoa kila kizuizi kati yetu. Tunakuletea kila hofu, kila uamuzi mgumu, kila mzigo wa kesho, maana wewe uko tayari kesho. Hutegemei muda. Wewe unafanya kazi hata tusipoona. Tunapohisi udhaifu, tukumbushe kuwa nguvu zako huonekana kikamilifu katika udhaifu wetu. Tukihisi tumesahaulika, tukumbushe kuwa majina yetu yameandikwa katika viganja vya mikono yako. Tukihisi tumepotea, tukumbushe kuwa neno lako bado ni taa kwa miguu yetu. Tutakungoja Bwana, tukijua kusubiri kwako si kupoteza muda. Ulituahidi katika Isaya, wanaokungoja watapata nguvu mpya, watapaa kama tai, watakimbia wasichoke, watatembea wasizimie. Tunahitaji moto mtakatifu. Hatutaki kuishi kwa mazoea ya kidini. Tunahitaji kuwa watu wa moto, watu wanaoonyesha uso wako hata katika mambo madogo ya kila siku. Ingiza Roho wako katika kila kona ya maisha yetu, hata zile kona ambazo bado zina maumivu, hata zile tulizofunga. Maana wewe huhitaji ukamilifu wetu. Unahitaji mioyo iliyojisalimisha tu. Usitupite, Yesu. Tutumie, tuchome kwa moto wa Roho wako. Tubadilishe, tutumie kama vyombo vya utukufu wako. Na tunajua utafanya hivyo, kwa sababu umeahidi. Tukuombee pamoja. Sema kwa sauti yako au katika moyo wako: Yesu, tunakukaribisha. Tutumie, tujaze, usitupite tena. Na kama umeamini, andika chini, ninahisi moto wa Roho wa Mungu ndani yangu. Amina.